Montres.
Oh, mkazi.
Ah! Nilitaka nishangae, yani siku nzima iishe bila kukutana na classmate yoyote yule ambaye nimewahi soma naye. Ah, ningeshangaa. Ningeshangaa Montres za siku.
Nzuri, habari?
Ah, salama tu.
Upo?
Yaani na nilivyokuona nimekumbuka mbali sana. Yaani wewe ulivyokuwaga Montres, yaani wewe ulikuwa na kielele kweli. Yaani wenzio hatujamaliza kufanya kazi, hatujamaliza kuandika notes, umeshakusanya madaftari, umepeleka kwa mwalimu. Eh? Montres, kuna maisha baada ya shule ndoa haya sasa. Cheki ulivyokonda. Yaani umepoteza nuru kabisa. Ya ulizani utanenepa? Wewe usingenenepa. Kweli nakuhakikishia wewe usingenenepa kwa sababu wanafunzi wenzao tulikuwa tunalalamika, tunanungunika kwa ajili yako. Mwalimu anakupatia daftari la notes uandike notes, wewe utuandikie notes ubaoni, unaanza kuandika kwanza wewe. Kuna siku nikakufuata nikamwambia Montres, sasa hizi tunaenda form 3, mimi usiniandike kwenye majina ya wafanya usafi darasani, lakini ukaniandika. Ah, Montres, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu hapa? Umekuja kufanya nini? Au unakuja kupanga? Nisikudanganye, hapa kwenye hii nyumba hii, mwenye hii nyumba kiukweli anategemea kodi kuliko kitu chochote kile. Yaani huyu ndio mtaji wake. Hana kazi nyingine anaifanya. Wakati kuna vitu vingi vya kufanya vya kukuingizia pesa, unaweza ukabeti na Gal Sporting Betting. Anaenda tu kwenye app ya Gal Sporting Betting, anabeti kwa sababu kuna mechi nyingi zinaendelea za EPL, za La Liga, za UEFA. Kwa mfano kesho Chelsea anacheza na Sunderland, mpe Chelsea goli 1. Alafu Newcastle anacheza na Fulham, hiyo mechi magoli kuanzia 1 mpaka 5 hapo lazima upate hela hapo. Hapo alafu nyingine Dortmund, Borussia Dortmund anacheza na FC Cologne kuanzia goli 1 mpaka 5 hapo unapata hela. Promo code unaandika tu Mr Mkazi. Sasa mwenye nyumba mwenyewe anabweteka hapa, anabaki kusubiria tu hela za wapangaji. Si abeti tu.
Naona unaongea sana, labda tu kitu sichokijua ni kwamba mimi ndo mwenye nyumba hapa. Nilikuwa Marekani kwa ajili ya masomo na nimerudi kwa ajili ya kufuatilia mikataba ya wapangaji wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakagua kagua hapa mazingira, lakini nashangaa hakuna mtu kabisa. Alafu mnoa tu unatokea unaanza kubwata, unaongea mwenyewe bila kujua unaongea na nani. Alafu subiri, wewe ndo mkazi eh?
Mimi ndo mkazi.
Napataga malalamiko yako sana kwa wewe ni mgumu sana kulipa kodi, na ndio maana niliamua nirudi mimi mwenyewe kwenye nyumba yangu kufuatilia mikataba. Kwa hiyo kukwambia tu, ninakuomba sasa hivi wakati huu hapa, ingia ndani, fungasha kila kilicho chako uondoke.
Ah, tusifikie huko classmate wewe. Wewe mimi nilikuwa nakaa back benchers kule tena unanifukuza hapa. Hapana, usifanye hivyo.
Mkazi, hamna cha kufanya hivyo wala nini.
Kweli sasa ukinifukuza
Wewe umenisikia? Beba kila kilicho chako uondoke, toka kwangu.
nisamee mimi yatima ujue.
Uyatima wako na nyumba yangu mimi unaingilia na vipi?
Mke wangu pia ni mfiele, yuko kwa dada yake kule, ana bado kidonda kijapona.
Wewe nisikilize kwa makini, chukua virago vyako utoke kwangu uondoke.
Classmate, kuwa na ile roho ya Montres basi shuleni. Mbona unakuwa na roho nyingine?
Oh.